Wa Kajenjere TV, kama ambavyo unaona zoezi la uokoaji linaendelea hapo, ambapo vikosi vya zimamoto na uokoaji wako hapa na wanaendelea na zoezi la uokoaji, na tayari hadi kufikia sasa zaidi ya asilimia 95 naweza kusema ya moto tayari umekwisha zimwa, kama ambavyo unaona hapo awali jengo hili ambapo ofisi za Mamlaka Mapato Tanzania TRA ambapo limeteketea kwa moto, na hii ni gorofa ya juu kabisa ambapo ni gorofa ya 5 ambayo ndiyo imeteketea yote kwa moto huo. Vikosi vya uokoaji vimepambana kuokoa na tayari moto umezimwa na unaendelea kuzimwa ili mambo yaweze kuwa shwari kama hapo ilivyokuwa awali. Hivi punde tutapata kuungana na kamishna mkuu wa Mamlaka Mapato Tanzania TRA Bwana Yusuf Mwenda, ambaye yeye atatuelezea kwa kina hali ilivyokuwa, atatupa tathmini bila shaka ya zoezi zima lilivyoendelea. Usiondoke kwa nasi, usiondoke, kaa nasi hadi mwisho, kwani tayari amefika katika eneo la tukio na hivi punde atatupa mpango mzima ama tathmini nzima ya moto huu.
Madhara tujafanya tathmini, lakini ni ghorofa ya 5 na ambayo inaonekana imepata madhara. Lakini pili ni washukuru sana watu wa zimamoto, wamekuja kwa wakati, wamefanya kazi vizuri, lakini na nyinyi mnaona wana vifaa vizuri, na hii yote ni uwekezaji unaotokana na ulipaji kodi. Mmeona uwezo wao mkubwa wa kuzima kwa haraka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tunafanya tathmini ya haraka ili walipa kodi wasishindwe kupata huduma walizotakiwa kufanya. Limetokea tatizo, ni nje ya uwezo wetu. Tathmini zitaonyesha chanzo ni nini na tutachukua hatua za haraka ili kuzuia isitokee tena. Nawashukuru sana.
Labda kamishna, kwenye floor ya 5 palikuwa panatumika kwa ajili ya shughuli gani?
Kwanza, rekodi nyingi za walipa kodi hazikai floor ya 5, zinakaa floor nyingine. Kwa hiyo kule juu kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya ukaguzi, kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya mambo ya ununuzi na kulikuwa kuna conference room. Kwa hiyo hatujaenda kuona madhara, lakini kwa maana ya business continuity ya operation za hapa hazitazuia kuendelea. Tutaendelea kufanya kazi kwa sababu taarifa nyingi na namna ya uendelevu ulikuwa haukai floor ya 5, ulikuwa unakaa floor nyingine.
Kwa majina naitwa Naibu Kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Goodluck Zelote. Ni mkuu wa kitengo cha operations za kuzima moto makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Leo mchana tumepokea taarifa ya wito wa moto katika hili jengo la TRA hapa Kipata, na kwa haraka tumechukua mitambo yetu mbalimbali ikiwemo maboza ya maji na magari ya kuzima moto, lakini pia na huu mtambo wetu mrefu wa kuweza kuzima mioto na kuokoa kwenye magorofa. Kwa mpaka sasa hivi operation inaendelea na taarifa kamili tutawapa baadaye, lakini mpaka sasa hivi tunaambia tumesha udhibiti kwa asilimia 98. Kwa hiyo tunamalizia kama asilimia 2, then baada hapo tutawapa taarifa zaidi.
Kwa majina naitwa Zainab Nketo Jenga, ni mwenyekiti wa serikali za mitaa Gerezani Mashariki. Mimi nimefika hapa kwenye mida ya saa 6 kasoro nikija kupatiwa huduma kwenye jengo hili la TRA ambaye sasa hivi limeshika moto. Wakati moto unaanza, mimi nipo ndani ya hili jengo, walikuwa wananikadiria kodi. Kwa hiyo wakati wanaanza kunihudumia tu, ikaanza ishara moto moto moto, tukaanza kukimbia na kutoka nje. Na bahati nzuri au moto huu ulianza kwenye mida hiyo. Baada ya nani tulitufanya utaratibu, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa nilipigia fire. Baada ya kama dakika 30 hivi fire ilifika, ilianza kuzima moto.
Unatokea katika hili jengo la TRA hapa mtaa Kipata. Basi mara moja nikaanza jitihada za kupiga simu kwa watu wa fire. Nishukuru sana watu wa fire, waliitikia kwa haraka sana, na vile vile nishukuru serikali yetu ina vitu vya kisasa sana. Moto huu tumeweza kuudhibiti kwa haraka kutokana na teknolojia nzuri tuliyokuwa nayo, na hii yote inatokeza kwenye uwekezaji mzuri uliofanywa na serikali yetu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa maono makubwa ya kununua teknolojia hizi rahisi ambazo zimesababisha tumeweza kudhibiti moto huu.
Wa Kajenjere TV, kama ambavyo unaona zoezi la uokoaji linaendelea hapo, ambapo vikosi vya zimamoto na uokoaji wako hapa na wanaendelea na zoezi la uokoaji, na tayari hadi kufikia sasa zaidi ya asilimia 95 naweza kusema ya moto tayari umekwisha zimwa, kama ambavyo unaona hapo awali jengo hili ambapo ofisi za mamlaka mapato Tanzania TRA ambapo limeteketea kwa moto, na hii ni gorofa ya juu kabisa ambapo ni gorofa ya 5 ambayo ndiyo imeteketea yote kwa moto huo. Vikosi vya uokoaji vimepambana kuokoa na tayari moto umezimwa na unaendelea kuzimwa ili mambo yaweze kuwa shwari kama hapo ilivyokuwa awali. Hivi punde tutapata kuungana na kamishna mkuu wa mamlaka mapato Tanzania TRA Bwana Yusuf Mwenda, ambaye yeye atatuelezea kwa kina hali ilivyokuwa, atatupa tathmini bila shaka ya zoezi zima lilivyoendelea. Usiondoke kwa nasi, usiondoke, kaa nasi hadi mwisho, kwani tayari amefika katika eneo la tukio na hivi punde atatupa mpango mzima ama tathmini nzima ya moto huu.